Karibu mpenzi msikilizaji katika msimu wa tatu, sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu nzuri iitwayo Ngome ya Giza. Asante wewe uliyepata msimu wa tatu kwa kuweza kulipia kiasi fulani hivi kwa ajili tu ya kutupa support Simulizi Mix. Tunaendelea kuletea vitu bomba kabisa. Ni kuahidi tu kwamba kwa support yako basi tegemea vitu konki kweli kweli kutokea pande hizi za Simulizi Mix. Nikukumbushe tu kidogo tulipokuwa tumeishia katika msimu wa pili mwishoni kabisa ni pale ambapo kulitokea mapigano ambayo Roy alikuwa ameyataka yeye atokee, huku akiwa amempanga Kamanda Opramela Marimba kwamba awatume vijana wake waje wamchukue na wampeleke katika ngome ya giza, yani katika lile gereza la Kimki. Lakini mwisho wa siku ilionekana kwamba kati ya watu waliokuwa wamewatuma Kamanda Opramela Marimba kulikuwepo na msaliti ambaye alimchapa askari mwenzake risasi na akabaki yeye ambaye alimchukua Bwana Roy na kuonekana kumpeleka kwa watu wabaya. Lakini pia tuliweza kumuona binti Anna na alikuwa ameingia katika pale na yeye ndio alianzisha varangati ndani ya ile kasino. Lakini mwisho wa siku naye alipata risasi ambayo ilipita karibu na moyo wake na kumfanya akose nguvu na kupoteza fahamu. Japo alijikuta akiwa amebebwa na hatukujua ni nani alikuwa amembeba, kwa sababu pia kulionekana kuna kijana mwingine tofauti na Roy ambaye alikuwa ameingia kutoa msaada mara pale. Nini kilitokea? Basi majibu tutayapata kwa uzuri kabisa ndani ya msimu wa tatu. Mtunzi akiwa ni Ahmed Jiriwa, mimi ni Director ON kutokea hapa studio za Simulizi Mix. Twende moja kwa moja ndani ya sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi nzuri kweli kweli iitwayo Ngome ya Giza. Bila kusahau kwamba WhatsApp tunapatikana kupitia 0677 062 012. Tunaendelea na msimu wa tatu sehemu ya kwanza kabisa, Ngome ya Giza. Fahamu zilimrejea Roy akiwa kwenye chumba chenye giza kizito kweli kweli, chumba ambacho hakudhani kama kilikuwa kiko salama kwa afya ya mwanadamu. Harufu mbaya ambayo ilikuwa inasumbua pua zake ilikuwa inazidi kumkifu. Upumuaji wake ulikuwa ni wa shida mno. Alifungwa kwenye kiti cha chuma kisichoteteleka kabisa, yani bila shaka kilikuwa kimechomewa nondo zilizokuwa zimeshikilia sakafu kwenye sakafu ngumu kabisa ya zege ili tu kuifanya kuwa ni imara zaidi. Hawa puuzi, kwa nini wamenileta huku? Ni akina nani hawa? Alijiuliza Roy huku akiwa anajitahidi walau hata kuizoea ile hali ya mule ndani. Akili yake bado haikuwa iko sawa kabisa. Haikuwa ikikumbuka chochote kile kwa wakati ule zaidi tu ya pale alipokuwa amefungiwa. Amefanywa nini hadi akumbuki kitu? Hili na mengine mengi tulikuwa kiendelea kuwa ni maswali sumbufu kabisa ubongoni mwake. Utulivu ukahitajika ili tu aweze kutambua chanzo cha yeye kufikisha mahali pale ilikuwa ni nini. Dakika 30 zilikatika ndipo alipoweza kupata kumbukumbu zake ambazo zilikuwa zimemtoka. Alikumbuka namna ilivyokuwa kuanzia mwanzo hadi pale alipofika. Washenzi sana hawa. Hasa yule askari msaliti. Ina maana ameniuza kwa watu wabaya? Alijiuliza mwanzoni, lakini hakuwa na majibu mazuri ya kujihakikishia kama ni kweli juu ya kile anachokiwaza ama la. Alijaribu kujitutumua walau tu kuona kama angeliweza kuwa na nafasi ya kuweza kujinasua kutoka pale ketini alipokuwa amefungwa. Nguvu zake zilipotea bure tu na hakuwa na uhakika kama angeliweza kufanikisha jambo hilo. Aliamua kukaa kimya tu Roy akisubiri hatima yake itakuwa ni nini. Na baada ya dakika kama 40 hivi za kusubiri, ndipo mchakacho wa kufunguliwa kwa mlango uliposikika, kisha kufuli kuachia na kitasa cha mlango ule hadi mlango ukafunguka baada ya kusukuma kwa nguvu. Mwanga hafifu ukapenya kupitia ule uwazi wa mlango ukajaa mule ndani. Hata hivyo haukuwa mwanga wa kutosha. Hii ilimtabanaishia kwamba chumba kile kilikuwa kipo ndani ya jumba kubwa kweli kweli. Taa kali iliwashwa. Haikuwashwa ili iweze kuangaza mwanga, la hasha, bali iliwashwa tu ili kumpa kero yeye aliyekuwa amefungiwa pale kitini, kwani moja kwa moja mwanga ule mkali ulimpiga machoni hata kumsababishia ashindwe kabisa kuvumilia, akawa amefumba macho yake. Umeamka kumbe? Ilisikika sauti ikiwa inatokea nyuma ule mwanga, kisha ukazima na kiza kizito kikarejea mule ndani na mlango ukafungwa tena, watu wale wakiwa ndani ya kile chumba sasa. Taa yenye mwanga wa kawaida ikawashwa ili iweze kuangaza mule ndani. Watu wawili wenye miili ambayo ilikuwa imenawilishwa kabisa kwa mazoezi ya mara kwa mara walimsogelea karibu kabisa, wakibaki wakimtizama bila kuzungumza neno lolote lile. Mmoja alionekana kuwa na rasta kichwani mwake na mwingine alikuwa ni kijana aupendaye sana mwili wake kwa kujali kwa mavazi ghali kweli kweli.
Alipowatazama vizuri hawa watu akawakumbuka mapema sana. Walikuwa ni wale watu miongoni mwa wale watu wanne waliokuwa wameibuka ndani ya ile soko jipya mara baada ya kufanikiwa kuwaadhibu na kuwasambaratisha wale watatu waliokuwa wakimkimbiza kutokea kule alikokuwa ameitelekeza gari yake kwenye kile kituo cha kujazia mafuta, gari aliyowahi kupewa na Mohamed Aziz kabla ya kumfahamu kwa jina la Oprah Mera Marimba. Walikuwa ni wenyewe kabisa watu hao. Kwa nini mmenifungia hapa kama mbwa? Nimefanya kosa gani kubwa? Aliuliza Roy ili kuweza kuwazungumzisha wale jamaa hata ajue lengo lao lilikuwa ni nini. Tulia wewe. Unadhani hapa ndio umefika? Tulitamani sana kukutesa ili tu tusimulie yote unayoyajua na sababu ya kufanya ujasusi ndani ya nchi wakati wewe si mzao wa hapa, lakini tumezuiwa kufanya hivyo. Kuna watu watakuja hapa kukuchukua kukupeleka sehemu salama kabisa kwa ajili ya mahojiano, alisema mtu mmoja kwa sauti ya kibabe iliyojaa dharau ndani yake. Huyu hakuwa mwingine bali alikuwa ni Jobu, yule ambaye alikuwa ameapa kuwa ni lazima angemtia mikononi mtu huyu aliyekuwa ameweza kumtia aibu mara kibao ya kumkosa na kuwamaliza vijana aliowatuma kazi hiyo. Kumbe aliposema kwamba ule ulikuwa ni wakati wa kuweza kutumia vijana wake alikuwa na maana kubwa mno. Kitendo cha kulitumia kundi lake lenye vijana wanne linaloongozwa na Harfani Zungu na yule Lasta kilikuwa ni kitendo cha busara kubwa sana kwa kilichomletea mafanikio. Vijana wale makini walifanikiwa kumkamata na kumteka Oprah, ambapo walimbana kwa mateso makali hadi Oprah alisema kitu kuhusu mipango ya Roy, kwani alikuwa akijua mpango wake wote. Ilikuwa ni kazi rahisi sana hata kuwasiliana na mwenzao ambaye alikuwa ni askari. Wakagundua kwamba askari huyo amepata bahati ya kuteuliwa kumtoa Roy kwa mpango wasiokuwa na ujua. Jobu alijikubali sana na kujiona bonge la mjanja, na ule ulikuwa ni wasaa kuendelea kula vinono tu kwa Madam Maserina, maana mtu wake anakwenda kumkabidhisha kwake ambaye amemkamata pasipo hata kumwaga jasho. Unazungumzia nini wewe? Unawaka gani kama mimi niko hapa nchini kufanya ujasusi? Ndivyo mnavyobambikia watu makosa wasioamudu hata kuyafanya. Mimi niko hapa nchini kwa ajili tu ya biashara. Nyamaza ba. Ai, mjinga, unaniumiza wewe. Alipiga yowe kali Roy baada ya kupigwa ngumi nzito ya uso hata akahisi jicho lake la upande wa kulia lilikuwa limeumuka tu mithili ya unga wa ngano wa mkate ambao ulikuwa umekolea hamira. Nani asiyekujua hapa nchini wewe? Nani asiyejua kama wewe ni mtu hatari kabisa usiyefaa hata kupewa nafasi ya kupewa maji ya kunywa? Ungali umefungulia mkono mmoja tu. Umemaliza watu wengi sana hapa mchini hata ukawachanganya akili wakubwa wetu. Roy alifarijika sana moyoni mwake kusikia simulizi ile. Kumbe harakati zake zimeweza kabisa kuibua hofu kubwa kabisa kwa maadui zake. Hupaswi kupewa nafasi yote la kujitetea wewe mjinga wewe, hadi roho yako itakapokuwa imetoka mwilini mwako kwa tabu kubwa sana. Aliendelea kutamba Jobu huku akiwa anapiga hatua za hapa na pale mbele ya Roy. Ni akina nani hao wakubwa zenu mnaosema kwamba nimewachanganya akili? Maana hata sielewi nawezaje kuwachanganya akili watu kupitia hii biashara ninayoifanya. Moses Josea, hebu acha kujifanya smart kichwani mwako wewe. Wewe ni jasusi na nahisi kabisa hata ili jina tu unalotumia si rahisi kabisa. Lakini sipaswi kujiumiza kichwa changu wakati kila kitu kitakwenda kujulikana muda si mrefu, alisema Jobu wakati kijana wake aliyekuwa na muamini anayefahamika kwa jina la Harfani Zungu akiwa amesimama nyuma yake akiwa yupo kimya kabisa. Roy alianza kupata wasiwasi kila akiwa anamsikiliza huyo bwana alivyokuwa anazungumza. Kwa kweli watu hao wamekuwa wakimtafuta kwa udi na uvumba. Basi ni wazi kwamba atakuwa kwenye wakati mgumu pindi akiingia kwenye mikono ya hao wanaosemekana wanakuja kumchukua ili kwenda kumhoji. Mimi sio mnayeamini ndiye, labda tu mtakuwa mmechanganya sura na Hakumaliza kuzungumza Roy akamwona yule bwana akiwa anapokea simu iliyokuwa ikiita mfukoni mwake. Sawa, ngoja basi nimfikishe hapo, wala msipate tabu kuja hadi huku, ninazo mbinu nyepesi tu za kuweza kumleta bila hata kuleta ubishi. Alipomaliza kuzungumza hivyo simuni, Jobu aligeuka nyuma akamtazama Zungu akampa ishara fulani hivi. Zungu akatoka mle ndani. Jobu alirudi kwa hatua ndogo ndogo nyuma nyuma, akatulia tu pembeni ya mlango wa kutokea mle ndani. Muda mfupi aliongezeka kijana mwingine mwenye rasta safi nyeusi, Joel Rasta. Huyu alikuwa ni mtu aliyekuwa amefuata kwa cheo baada ya Zungu. Zungu alimsogelea Roy kisha akaanza kumpiga makonde ya nguvu pasipo kumpa nafasi ya kuomba msamaha wala kuzungumza. Roy alipigika sana na alikuwa akipigwa sehemu muhimu ambazo zilikuwa zinamfanya achoke kwa haraka sana. Sura yake haikuguswa zaidi tu ya ile ngumi ambayo alikuwa amepigwa na Joe, lakini sehemu kama chini ya kifua, mbavu, tumboni na nyinginezo za hatari alipigwa haswa. Muda mfupi Roy akawa amelegea kabisa yani.
Anaona lakini hawezi kunyanyua mikono kufanya jambo lolote lile. Alilegea mwili mzima. Mwacheni na mumfungue kamba haraka sana tukamkabidhi kwa vijana waliotumwa na madam, alisema Jobu. Zungu akamfungua kamba, Roy akadondoka chini kama mzigo akiwa na hema kwa tabu kweli kweli. Rasta akisaidiana na Zungu alimshika mkono huku wakiwa na mburuza mithili ya mzoga, miguu yake ikiwa inaburuzika chini. Roy aliona akipitishwa kwenye korido refu tu akiwa anaburutwa. Ukimya wake ulimtisha sana, lakini kuna mahali alifika akasikia sauti ya mwanamke akiwa analalama kwa mateso makali apewayo. Hata hivyo hakuweza kunyanyua kichwa chake kuzungumza. Alibaki akiwa anayapa nguvu masikio yake ambayo alikuwa anaendelea tu kusikiliza sauti ile kwa mbali, huku akijiuliza kuhusiana na mtu aliyekuwa ameuza taarifa zake. Mwanga mkali wa jua ulimpiga akajua tayari alishatolewa nje ya lile jengo. Alipokewa na vijana wengine ambao aliwaona lakini hakuweza kabisa kuwatambua kwa namna alivyokuwa amepigwa kiufundi. Alishangaa lile eneo ili kuweza kufikiri kama alishawahi kulifika hapo kabla, lakini hakuweza kabisa kulifahamu eneo hilo. Alifungwa tena kamba ngumu kabisa kwa ufungaji ambao asingeliweza kufurukuta kabisa yani. Maumivu makali alikuwa anamtambaa tu, akafungwa mithili ya kuku akamatwavyo kwenye mbawa. Alifungwa kamba kwa nyuma kwenye misuli ya mikono yake na kisha akafungwa nyingine kwenye viungo vya viganja vyake. Akafungwa miguuni kuanzia kwenye mapaja hadi kwenye ngoko za miguu yake. Akaachwa chini akiwa amenyooka mithili ya mwili ambao ulikuwa umetokwa na uhai. Alilalama kwa maumivu Roy akiwaomba watu wale wamfungue. Kuna wakati aliwaambia kwamba yeye hahusiki chochote kile, lakini ni kama aliyekuwa akiongea na mbuzi, kwani tu hakukuwa hata mmoja ambaye alikuwa anashughulisha kumsikiliza. Zaidi waliendeleza soga zao tu kwa kicheka wakimwacha akiendelea kulia. Machozi ya uchungu yalimtoka. Kamasi zilimtoka kama mtoto mdogo na hata jasho likamwagika sana kutokana na aina ile ya ufungaji aliyokuwa amesababisha maumivu makali sana. Moyoni aliapa kama atafanikiwa kupata uhai na akatoka salama apelekwapo, sehemu ya kwanza kabisa kufika ilikuwa ni hiyo, ili aweze kuwafunza adabu kabla ya kumalizana na sehemu nyingine. Wale watu baada ya kumaliza mazungumzo yao na kuvuta bangi, walimsogelea vijana wawili wakambeba juu juu na kumtupia kwenye bodi ya gari ndogo ambayo haikuwa imefunikwa na turubai. Mlango ukafunguliwa, wakapanda vijana watatu kule nyuma wakiwa na mitutu ya bunduki. Wengine wawili wakaingia mbele na safari ikaanza. Roy akaanza kujipa umakini hata kama alikuwa yupo kwenye hali mbaya, lakini alihakikisha kwamba ajitahidi kuyasahau kabisa maumivu yale kwa muda ili aweze kujua ni wapi anapopita ili aweze kurudi kuja kulipa kisasi, lakini na kuweza kumwokoa yule mwanamke asiyekuwa amejua kwamba aliweza kuisikia sauti yake kwenye moja kati ya vyumba vile. Gari ilipitishwa kwenye njia iliyokuwa imezongwa na miti mingi. Kwa macho tu ya kawaida ilionyesha wazi kwamba walikuwa wakipita katikati ya msitu mkubwa. Kuna wakati aliona matawi makubwa yakiwa yamekatiza barabara kwa juu. Giza lilikuwa ni kubwa ndani ya msitu ule, hata taa za gari ziliwashwa. Aliona jinsi mvua ilivyokuwa imeacha madhara makubwa kabisa ya kusomba takataka nyingi kweli kweli na kuzinatisha kwenye vichaka vya huko kwa msituni pembezoni mwa njia pitayo. Aliwashukuru sana wale jamaa kwa kuweza kumwacha akiwa anaona kwa uhuru kuliko kama wangeliweza kumziba macho yake. Ingawa aliona kwa tabu, tena ikiwa ni kwa nyuma tu kwa kutumia ule mgongo wa nyuma mfupi wa bodi, lakini ilitosha kabisa kuweza kuisoma njia kwa uzuri kabisa. Baada ya mwendo mrefu waliweza kuiacha ile barabara ya msituni na kuingia barabara nyingine ya changalawe, ule msitu wakiwa wameuacha kwa upande wa kulia baada ya kuchukua uelekeo wa mashariki. Alipotazama ile barabara haraka aliweza kuikumbuka kuwa mwanzoni aliwahi kuipita, lakini kutokana na kipigo kikali alichokuwa amepigwa alisahau ni lini alipita na alikuwa akifuata nini huko. Wakati akiwa anatafakari akiwa amelalia upande mmoja tu, kichwa chake kikiwa anakihimiza kutazama nyuma kupitia mlango wa bodi ya gari ile, alishangaa sura mbaya ya mtu mmoja kule nyuma ikimuinamia. Unafanya nini wewe mwana Isaya? Unajaribu kuyasoma mazingira ya njia unayopita, si ndio? Aliuliza mtu yule akiwa amekenua meno yake mabaya kweli kweli, huku harufu mbaya ya bangi ikiwa inamchafua Roy. Roy aliangusha kichwa chake chini akiwa anatazama ubavuni mwa bodi ile ili asijisumbue kumjibu yule mtu. Yule mtu aliagiza apewe kitu ambacho Roy hakukijua mpaka kilipokuwa kimetumika kwake. Ulikuwa ni mfuko wa kitambaa cha rangi nyeusi. Ulikuwa ni mkuukuu wenye harufu mbaya. Hata hivyo hakuweza kupinga chochote wakati akiwa anavalishwa kibabe kweli kweli kabla ya kuachiwa kwa nguvu na kujipigiza kichwa chake chini kwenye sakafu ya bodi ile ngumu ya gari. Jinga sana ile jamaa.
Yaani anajifanya liko mwelevu eti. Yaani anasoma mazingira ya barabara. Haya, hebu endelea tuna huo ujinga wako tuone sasa, alisema yule mtu. Roy hakusema kitu zaidi ya kugumia tu kwa maumivu aliyokuwa anayapata kwa kuhangaika kwa kusumbuliwa na harufu mbaya itokayo kwenye mfuko wa kitambaa kile. Alihangaika huku na huko, hata hivyo ilikuwa ni kazi bure tu, na alikuwa akijiongezea tu maumivu tu, hivyo ilibidi atulie aweze kuona mwisho wake ni upi. Tukimwacha Roy tuje upande wa Anna Anthony. Hali yake ilikuwa ni mbaya, hata hivyo hakupelekwa kwenye kituo chochote kile cha afya kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Alifikishwa kwenye jengo ambalo hakuwahi kufika hata siku moja. Mwili wake ulirudiwa na fahamu, lakini hakuweza kufanya lolote ile ambalo la kuweza kujitoa mikononi mwa yule mtu amwonaye pembeni yake ambaye alionekanika akifanya mambo ya ajabu sana. Anna Anthony, mwanadada aliyefanya makubwa kwa muda mfupi mara tu alipoamua kujiingiza kwenye kazi yake ipendayo badala ya ile kazi ya ziada tu ambayo ilikuwa ni ndani ya kazi ya upelelezi. Yeye hakumjua yule aliyekuwa pembeni yake, lakini yule wa pembeni yake pia hakujishughulisha kabisa kumjua mwanamke huyo. Zaidi alichokifanya ni kutoa msaada pekee. Alisogeza chupa ya mvinyo karibu na alipokuwa mwanamke yule ambaye alikuwa amemfunga kamba vizuri tu ili asiweze kuteteleka, lakini pia alisogeza unga fulani hivi wenye rangi ifananayo na rangi ya shaba. Unga wenye wingi kiasi fulani hivi, lakini akiwa na kiberiti cha kuni. Ana alimtizama yule mtu, lakini yule mtu alikuwa amevaa barakoa usoni mwake na hakujishughulisha kabisa kumtazama Ana. Alisogeza kiti akaketi na kuchukua kipande cha kitambaa akamrisha Ana kinywani mwake, kisha akambana kinywa vizuri kwa gundi ya sellotape. Alichukua chupa ile ya mvinyo akaifungua na kumimina kwa wingi kwenye ile jeraha. Ana aligugumia kwa maumivu makali, lakini haikusaidia kitu. Jamaa yule akaendelea kumwaga tu hadi alipoona inatosha. Risasi iliyopigwa na yule mpuzi kabla hata sijamkata koo kwa risasi yangu ilikuwa na lengo kabisa kuweza kupasua moyo wako vibaya sana na kukuzima kabisa pale pale, ila tu ni kwamba Mungu aliegemea upande wako. Risasi ile imekuangua ubavu wako mmoja kwa kiasi fulani hivi, na hata hivyo haina madhara kwenye hilo, ila iliukosa tu moyo wako kwa umbali wa inchi moja tu kutoka ambapo ilikuwa imepita na moyo wako ulipo. Laitani yule jamaa angeweza kuipiga risasi yake kwa usawia kabisa amesimama, ingezama katikati ya titi lako ile la kushoto na kuchana kabisa moyo wako, lakini imetokea pembeni ya titi lako kwa chini kidogo hivi, ikambana nyama za mbavu na kutokea nyuma mgongo wako, lakini ikigusa nyama hizi za kwapa na hata ikauchana mkono wako kwa kiasi fulani hivi. Nadhani umeona Mungu alivyoegemea upande wako eh. Aliongea kwa kunong'ona yule mtu aliyekuwa amevaa barakoa. Aliziba uso wake kwa namna fulani hivi, akiacha macho peke yake tu yakiwa yako wazi. Ana hakuweza kuzungumza chochote zaidi ya kugumia tu kwa maumivu. Jamaa alichukua ule unga akaumiminia kwenye ile jeraha huku akiwa analitazama titi la Ana kwa macho aina yake hivi. Alionekana akimeza mate ya uchu, lakini hakusita kufanya kile alichokuwa amekusudia kukifanya. Alichukua kiberiti cha kuni akawasha na kuigusisha pale kwenye ile jeraha. Palitokea mlipuko mdogo sana na moto ukawaka kwa muda mfupi tu kama wa sekunde 3 hivi na ukazima. Jasho jingi likawa linamtiririka Ana huku akiwa na hema hovyo baada ya kutoa sauti kali ya mgugumo. Najaribu kuua sumu ya risasi hasa kule upande kuliko na madhara makubwa kwa kuandikwa risasi ambako ilikotokea, alisema kwa sauti yake ile ile. Baada ya hapo alichukua kichupa kidogo cha dawa na kumfunga vizuri ile jeraha kwa mbele na nyuma, halafu akafunga bandage ambayo ilikuwa imepita chini ya kwapa lake. Alimchoma sindano ambayo mwenyewe alijua kwamba ilikuwa na maana gani, kisha akachukua vidonge vyenye rangi nyekundu akampatia meze. Akakaa kwenye kiti cha pembeni wakiwa wanatazamana. Haikupita muda mrefu Ana akawa amepitiwa na usingizi mzito. Yule mtu ambaye alikuwa ameficha sura yake kwa barakoa alitoka ndani ya ile nyumba maficho akatoweka anapopajua yeye. Muda ulisonga mno, hata ikawa ameshapita masaa mawili tangu kuweza kuondoka yule mtu wa kujiziba sura yake ndani ya lile jengo la maficho. Ana alipozinduka kutoka kwenye ule usingizi mzito, alibakia akiwa anatazama kile chumba mithili ya mtu ajiulizaye kuhusiana na sehemu ile kwa ujumla wake. Dakika 5 zilipokatika ndipo akili yake ikawa imekaa sawa na akajikuta yuko peke yake ndani ya kile chumba. Maumivu kwa kiwango fulani yalikuwa yameshaondoka, njaa sasa ndio pekee ambayo ilikuwa ikinyanyasa tumbo lake.
Hakuwa amekula kitu kwa muda mrefu na haikuwa mazoea yake hata kama angelikuwa kwenye mihangaiko kiasi gani. Alinyanyua kiuchovu tu pale kitandani, akasimama akatembea kwa mwendo taratibu kabisa huku akitazama huku na kule kuona kama ataweza kumuona mwenyeji wake, na wala hakuwepo. Kimya kilitawala tena, kilitawala kweli kweli, na alipotaka kufungua mlango wa chumba kile akasita baada ya kuona sahani ikiwa imefunikwa chini ya kitanda chake. Akaifunua na kukutana na chakula kilichokuwa kimewekwa matunda yaliyokuwa yamekatwakatwa tu juu yake. Alichukua maji yaliyokuwa kando mwa chakula kile na kuanza kukifakamia kwa fujo kweli kweli. Alimaliza akiwa ameshiba, akaongeza na maji ya kutosha. Sasa akili yake ikawa na nguvu ya kuweza kabisa kufanya mafikirio. Alisogelea ule mlango ili aufungue, lakini kabla hata hajafanikiwa akasikia kitasa cha mlango kikiguswa. Haraka aliwahi bastola yake ambayo aliiona juu ya meza moja pembezoni mwa chumba kile, akainyoosha pale mlangoni. Mlango ulifunguliwa, sura yule mtu ikaonekana. Oh, Ana, umeamka? Vizuri sana. Nadhani kwamba sasa uko na nguvu za kutosha eh? Alisema yule mtu akiwa anamtazama Ana usoni, wala hakujisumbua kufikiria ile bastola tena. Wewe ni nani na hapa ni wapi? Tafadhali niambie. Alihoji Ana akiwa hajaamua kuishusha ile bastola yake kutokea usoni mwa yule jamaa. Jamaa alimsogelea kwa tahadhari Ana, halafu akaupeleka mkono wake na kuielekeza bastola ile chini. Hupaswi kuwa na wasiwasi. Najua kabisa una mengi ya kuweza kujiuliza kwa sasa, ila huu si wakati wake hata kidogo. Alisema huku akiwa anampita Ana na kuenda kusimama kwenye pazia kubwa dirishani, lakini hakulifunua. Akaendelea kusema, mpango uliopangwa umefeli. Mpango gani? Ana akawahi kuuliza huku akiwa ameikamata bastola yake kwa mkono mmoja kabisa akiwa inatazama chini. Mohamed Aziz alipanga mpango maalum wa kuweza kumfikisha jasusi makini kabisa ndani ya gereza la Kimki ili kwenda kuwakomboa wale watu watatu. Msanifu na mhandisi wa gereza lile Bwana Wasika Jerome, mpelelezi namba 1 Frank Matiare na mpelelezi mwingine Amanda Jairos, lakini mpango umefeli. Wewe ni miongoni mwa vijana waliokuwa wameagizwa kwenye harakati hizi na Mohamed Aziz? Aliuliza Ana akiwa ametoa macho kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Yule jamaa alitikisa kichwa kuashiria kwamba huo ni ukweli kabisa. Umefeli vipi huo mpango? Alihoji swali la msingi kabisa Ana. Walimpanga mpango huu iwe ni njia rahisi ya kuweza kabisa kuingia gerezani. Mpango wenyewe ni ule ambao tulijikuta tuko ndani yake tu. Wewe ukienda kwa lengo la kwenda kumuondoa duniani Kamishna Joseph Macho, mimi nilikuwa niko nyuma yako kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba usalama wako, na kama ambavyo kazi yangu ilikuwa inanitaka nifanye, na nilianza kupewa kazi hii baada tu ya ofisi kutambua kwamba bado uko hai. Na ni mimi ndiye ambaye nilikuwa nikikupa tu njia za kuweza kupata hata ile picha ya mkurugenzi wa kampuni ya gazeti la Haki, na mimi ndo nilikuletea kule chumbani kwako kwenye ile nyumba ya kulala wageni. Asa kumbe wakati tuko sisi pale kasino kulikuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa amefika pale kwa lengo la kuweza kumua Kamishna Joseph Macho pamoja na walinzi wake, kisha askari wavamia wamdhibiti jasusi huyo na kumsweka rumande kabla ya wakubwa kukubaliana kuwa mtu huyo kwa kosa alilokuwa amelifanya la uhalifu wa kuua na kuharibu mali za watu apelekwe gereza, na gerezani kwenyewe kwa itakuwa ni gereza la Kimki. Aliweka tu mtu huyo kisha akapiga hatua hadi kwenye kabati la ukutani, akachukua chupa ya maji akaifungua na kunywa, akaendelea kuzungumza. Miongoni mwa vijana waliotumwa na Mohamed Aziz hakuwa mzalendo. Alikuwa ni msaliti, hivyo aliwageuka wenzake akawaua na kumkabidhi kijana yule kwa maadui. Hivi tunavyoongea, kijana yuko mikononi mwa kundi baya kabisa la mfanyabiashara wa madawa ya kulevya na hatari kweli kweli hapa nchini, mwanamama Marceline. Na wewe umemjuaje huyo mwanamama ambaye ndio kitovu cha haya yote hapa nchini? Aliuliza Ana kwa kumkata kauli yule jamaa. Kijana yule akajituliza kidogo akimeza mate kabla ya kujibu. Mohamed Aziz baada ya kuelemewa na kazi yenye maslahi makubwa sana ya taifa, hakuwa na namna nyingine ya kuweza kufanya zaidi ya kuniibukia tu mimi ambaye nilikuwa ni mchanga kabisa kwenye anga hili la harakati za kipelelezi, na ndio kwanza nilikuwa nikitoka mafunzoni. Alinieleza mengi sana kuhusiana na mchafuko wa taifa hili tangu hapo awali, na akanitaka mimi nifanye kazi moja tu ambayo itakuja kuwa na tija sana baadaye, nayo ni kuchunguza nyendo zote za hao watu wabaya kwa gharama zozote zile. Ingawa mwanzoni sikuwa nimeweza kumuelewa, ila kadri alivyokuwa nielezea nikajikuta nikiwa natamani mno kuifanya kazi hiyo. Nilikubali kuifanya na nikaianza kwa kasi, lakini kwa njia ya peke yangu kabisa yani. Hadi nikajikuta nikawa nimefanikiwa kiasi kikubwa sana na imani kubwa kwamba ya kuweza kabisa kuliangamiza kundi hili ikiwa taarifa zangu za kulipeleleza nikizifikisha kwa mkuu wangu. Alitulia akimtizama Ana kwa utulivu mkubwa huku akiwa amesimama na chupa yake ya maji.
Ghafla mikono yake ilianza kumtetema hata akashindwa kabisa kuishika ile chupa ya maji ikadondoka. Miguu yake ilishindwa kusimama vizuri, akawa anahangaika tu kuisogelea meza kwa tabu mno. Alipoifikia aliegemea, akatoa kichupa kidogo cha dawa mfukoni mwake, akazimwaga juu ya ile meza, kisha akachukua kidonge kimoja kwa taabu, kwani mwili wake mzima ulikuwa ukimtetemeka huku jasho jingi likimtoka. Akakitia kinywani kile kidonge akakimeza bila maji. Alitulia pale mezani kwa muda dakika 5, ndipo alipoweza kujinyanyua taratibu kabisa, akaziokota zile dawa na kuzirudisha ndani ya kile kichupa. Alichukua chupa nyingine ya maji akanywa ya kutosha, na muda wote huu Ana alikuwa amepigwa na butwaa tu hata akashindwa kabisa kutoa msaada. Alichanganyikiwa akili yake na hakujua ni kwa nini hasa mambo kama yale yalikuwa yakienda namna vile. Wewe ni nani mwanaume? Mbona hata sikuelewi? Unaongea kwa mafumbo na hauweki wazi kila kitu. Namchukia sana bosi wako aliyekupa kazi, kwani ndiye aliyeharibu dira nzima ya maisha yangu mimi. Aliongea Ana akiwa amemnyoshia tena yule jamaa bastora. Ana, hupaswi kufanya hivyo. Hupaswi kufanya. Naamini kabisa kwamba utajua mengi kutoka kwangu, hasa kwa kile ambacho nilichoweza kukifanyia uchunguzi wa kutosha kabisa. Kwa sasa hivi tunataka kujua kwamba ni wapi Roy amepelekwa, huenda naye pia akawa amepelekwa Unasema nini? Alidakia Ana akikata kauli ya yule jamaa. Roy ndio jasusi ambaye aliyepo hapa nchini na aliyejitolea kwa maisha yake tu kuweza kulisaidia hili taifa. Hii imefanyika kwa mazungumzo mazito ya haya mataifa mawili. Sasa hali si nzuri, maana haijulikani ni wapi atakuwa amepelekwa huyo kijana, alisema yule jamaa, na Ana akabaki bubu ghafla, asiamini kile alichokuwa ameweza kukisikia. Mwili wake ulinyong'onyea, akakosa nguvu na kujikuta akikaa chini kabisa. Nadhani msikilizaji unajua kabisa jinsi Ana anavyomhusudu huyu bwana wa kuitwa Roy. Hasa kusikia kwamba Roy yuko nchini na yupo kwenye harakati hizo hizo. Bibie amechoka kabisa, hata nguvu za kusimama hana. Na ni mbaya zaidi kasikia kwamba huyo huyo jamaa yuko mikononi mwa watu wabaya. Je, wataweza kumkomboa katika mikono ya wale watu wabaya? Basi majibu utayapata katika sehemu ya pili ya msimu wa tatu wa simulizi yetu nzuri iitwayo Ngome ya Giza. Kumbuka inapatikana kupitia ndani ya SMix app pekee, lakini pia kama unatumia iPhone hatukunyimi uhondo bwana. Unatucheki kupitia 0677062012, basi unapata burudani mpaka mwisho kabisa msimu wa tatu. Lakini msimu wa kwanza na wa pili unapatikana ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Hivyo ni burudani inaendelea. Tukutane katika sehemu ya pili msimu wa tatu, Ngome ya Giza.